Na mgombea urais wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga leo anafanya ziara ya kampeni katika kaunti ya Meru. Raila ambaye amedokeza kwamba huenda asishiriki mdahalo wa urais leo, anatarajiwa kurejea Nairobi baadaye jioni kwa hafla tofauti ukumbini Jericho kwenye kikao na raia wa kawaida. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi amekutana na mmoja wa wazee wa Njuri Ncheke kaunti hiyo ya Meru na kumhoji kuhusu ziara ya Raila eneo hilo la mashariki mwa Mlima Kenya.
Mgombea wa urais wa muungano wa Azimio One Kenya anatarajiwa katika kaunti hii ya Meru na anatarajiwa kukutana na wazee wa Njuri Ncheke. Wacha sasa tukaweze kuungana na mmoja wa wazee hao akatueleze leo watakuwa wakifanya nini. Karibu sana katika NTV. Anza kwa jina lako.
Majina yangu naitwa Josephat Murangiri Kireinya, Secretary General Operations, Njuri Ncheke Supreme Council of Njuri Ncheke Elders. Siku ya leo ni siku yetu kubwa sana. Saa ile tunapokea mgombea rais wa chama ya Azimio hapa kwetu Parliament ile mzee sana Kenya ya Cultural Government of Meru, Njuri ambayo inajulikana kama Njuri Ncheke. Hapa ndio tulitawaza Mzee Jomo Kenyatta akawa rais wa Kenya, tukamtawaza Rais Daniel Moi akawa rais wa Kenya, tukamtawaza Mwai Kibaki, pia tukamtawaza rais ambaye anatawala Uhuru Muigai Kenyatta hapa hapa. Kwa hivyo hakuna mgombea rais ambaye amewahi kuwa rais wa Kenya ambaye hatutatawaza, na tukimtawaza inakuwa ni lazima tu atachaguliwa kama rais, maana tunafanya tabiko, tunafanya maombi ya kumfanya awe kiongozi wa nchi yetu ya Kenya. Sisi kama Njuri Ncheke is the oldest government, cultural government of Meru. Na Meru hapa ndio kaunti ya pekee ambayo iko na ina utawala wa serikali tatu, serikali ya national government, serikali ya county government na serikali yetu ya cultural government ambayo ni Njuri Ncheke. Ile maneno tunaenda kufanya leo ni maneno ya kukabidhi wa Meru kwa mzee Raila Amolo Odinga, kwa maana sisi tunafanya kazi na serikali iliyoko mamlakani. Kwa hivyo chaguo ya rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta ni chaguo ya Njuri Ncheke. So we don't say it by just one saying, we follow it to the letter, maana sisi hatuungi mkono upande yoyote ya siasa. Hatuna mtoto wa tumbo, hatuna mtoto wa mgongo. So tunaangalia, tunachunguza mpaka tunajua nchi inaenda wapi. Kwa hivyo siku ya leo tusatoseka kama Wameru, tumkabidhi Raila kwa Wameru, na hakuna ambaye amewahi kutawala nchi hii ambaye hajapitia hapa, na yule ameshapitia hapa lazima anakuwa rais. Hiyo ndio tabiko tunafanya leo.